Neno. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamaanisha kwamba ni Yesu Kristo ndiye alikuwa anamtumia. Ina maana kinakuwa. Alivyomuumba mwanadamu wa kwanza tu, yeye Mungu aliendelea kutamka, pengine vilitamkwa tu, vilitamkwa tu na vikawepo. Wala hajafinyanga akasema na ufinyanga huu uwe mti na ufinyanga huu si uwe nini, hapana. Yaani alitamka tu, alitamka tu. Ule uwezo uliokuwepo ndani ya Yesu, yeye neno vile likitamkwa, ina maana kitu kinakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu neno ana nguvu. Bwana asifiwe. Ana nguvu ya kuumba, ana nguvu ya kuokoa, ana nguvu ya kuponya. Na ndiyo maana tunapomwamini tunatembea katika maisha ambayo yapo ya tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anapoamini, tunapomwamini tu Yesu, anakuwa ni mtu wa tofauti, anakuwa ameamini neno. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana adui anapiga vita sana watu wasiweze kujifunza neno. Tunaweza tukakusanyika mahali hapa, lakini adui akawepo ili kuharibu fahamu za watu, ili kusalatisha, kukamata fahamu za watu, ili lile neno linakalofundishwa mahali hapa lisiingie mioyoni mwetu na kufanya kazi, kwa sababu likiingia ndani yetu ina maana adui atapata tabu. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kusababisha na kujitahidi kwamba hawa wasifanikiwe, yaani wawe wavivu kusoma neno, wawe wavivu kukusanyika na kujifunza neno la Mungu, kwa sababu iko nguvu katika neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye aliiga sifa za baba yake. Bwana asifiwe sana. Yeye aliiga sifa za baba yake, pamoja na huo ukubwa wote, heshima yote aliyopewa, lakini bado aliiga sifa za baba yake kikamilifu, kiasi kwamba Biblia inamuita mfano kwa sababu ya ule utukufu, kwa sababu ya ule unyenyekevu ambao aliuonyesha kwa baba yake. Yaani alihakikisha japokuwa yupo katika ulimwengu huu, lakini alihakikisha anasimama sawasawa na kutimiza ambalo baba yake amemtuma kuja kulitenda. Bwana asifiwe sana. Hapo tuangalie katika Wakolosai 1, Kolosai 1 pale 15.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, kwa sababu ile nguvu, ule utukufu aliyokuwa nao ni wa Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana alisema ya kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Bwana asifiwe.